Na jaji mwenye na ambaye alikuwa na hiyo kesi akapiga simu na akawaambia ni aje, asubuhi nataka huyu jamaa kwa koti haraka iwezekanavyo, sababu tumeona huyu jamaa hafai kukaa mahali na ambapo ni kwa raia. Huyu jamaa tumeona nia yake sio nzuri, unaona, juu anajua kabisa kabisa hii kesi hatashinda. So alipelekwa kotini, na baada ya kupelekwa kotini mahakama iliweza kumjudge, na baada ya kumjudge kuna lawyer pale ambao ni lawyer wa huyu jamaa. Ukiangalia vile huyu jamaa alikuwa Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channels. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Guys, welcome to our channel. I'm the Ivano TV and this is Gulf Online Media.
Thank you so much, guys. Now, today, guys, we want to talk about this guy by the name Kevin Kinyanjui Kang'ethe. Kevin Kinyanjui Kang'ethe, ladies and gentlemen, amekuwa akitishia sana watu kwa mitandao kwa sababu watu wameshtuka sana. Kwa sababu ya nini? Imagine huyu jamaa aliweza kuua msichana kwa jina Margaret Mbitu, girlfriend yake na huko Boston, US. Huyu jamaa alidanganya huyu msichana na huyu msichana alikuwa nurse, na kumbuka huyu jamaa before huyu msichana walikuwa wame break up, ladies and gentlemen. Na baada ya ku break up huyu msichana alianza kukua mrembo, na huyu msichana alipokuwa mrembo jamaa akaanza kujirudisha. Demu alikataa, lakini hiki kimutu kikajifanya ya kwamba kinataka kuwa tu friends, hata kama amtaki wakuwe tu friends. Ikafika siku moja hiki kimutu kikakujanga kikadanganya huyu msichana, ninataka unisindikishe airport, badala niende na gari yangu, nataka unidrop tukipiganga story. Unaona, dem naye bila kujua na pia bila kutaka wazazi wake wajue ya kwamba ako bado in contact with this guy, hakuambia mtu. Unaona, kwa sababu watu wangemshangaa sana. Huyu mtu alikutenda, huyu mtu mliachana na yeye, bado unaendelea kufanya nini na huyu mtu? So hakutaka kuelezea watu, so alifanya hizi vitu kisiri. Kumbe huyu jamaa alikuwa amepanga kumuua. Huyu jamaa aliweza kumuua Oktoba tarehe 30, 2023, na baada ya huyu jamaa kumuua, imagine huyu dem alimuulia kwa airport na alikuja kupatikana kwa airport tarehe 4 Novemba. Imagine huyu dem alikuwa hata ameoza, alikuwa hata ashaanza kufura, alikuwa amefura, alikuwa hata ashaanza kuoza. Unaona? Hapo sasa ndio mahali sasa government ya huko ikatuma ripoti Kenya ikasema ya kwamba kuna huyu jamaa tunatafuta na hivi ndivyo iko, kwa sababu alionekana vile alitoka kwa airport ni nini. Although US haiwezi karelease hizo kanda za video kabla huyo jamaa hajafika wapi, hajafika Amerika. Unaona? Bado wanangoja, waliomba serikali ya Kenya through embassy yao ya US yenye iko huko Gigiri, wakawaambia please, tunawaomba mtushikie huyu mtu kwa sababu amewaulia Mkenya mwenzenyu msichana ambaye alikuwa citizen huku US. Tafadhali tunawaomba mtushikie na muweze kutuletea hapa, tunataka kumshtaki kwa kuweza kuua msichana na mauaji na ambayo ni first degree. Huyu jamaa alipokuja Kenya amekuwa akitafutwa kwa wazazi wake, hawataki kuambiana mali huyu jamaa ako, kitu na ambacho kilisababisha mpaka tarehe 21, 29, ikiwa ni last month, ndio huyu jamaa aliweza kushikwa. Unaona, huyu jamaa aliweza kushikwa tarehe 29, na baada ya huyu jamaa kuweza kushikwa alipelekwa tarehe 31 hii mwezi kotini na akaweza kushtakiwa. Sijui ni kwa nini waliamua kumshtaki Kenya badala wafanye nini? Badala wampeleke wapi? Badala wampeleke US. Na hapo ndipo mahali aliweza kusomewa mashtaka yenye alifanya, na ikasemekana apelekwe Muthaiga Police Station azuiliwe for 30 days, ndio sasa aweze kuja kusomewa mashtaka vizuri. Juu hiyo ilikuwa tu just a hearing day. Alipopelekwa pale Muthaiga, sijui kuliendaendaje familia, juu huyu jamaa ametoka kwa familia ya kitajiri na hakuna vile familia yoyote inaweza kubali mtoto wao anyongwe na kesi kama hiyo.
So walijaribu sana kutumia pesa zenye wako nazo kusave maisha wa mtoto wao bila kujua ya kwamba once mtu ni murderer na ni wanted dunia mzima, hakuna mahali anaweza enda. Hiyo ndio kitu wazazi walisahau. Sasa huyu jamaa akiwa pale kwa police station, wazazi huyu msichana waliweza kutafuta mtu mwenye walimuhonga, akashiriki, kulingana na vile inasemekana, akashirikiana na polisi. Polisi wenye na ambao walipokea bribe, na huyu jamaa alikuja pale kwa police station akijifanya lawyer. So imagine huyu jamaa akiwa murderer na alikuwa amefungwa kwa chemba yake ambayo ni tofauti sana kwa sababu ni muuaji. Waliachilia huyu jamaa aongee na lawyer, ati polisi wakajipea shughuli, amada wakajipea shughuli. Imagine huyu murderer inasemekana ya kwamba ali walk out of the police station. Police station ambayo iko a bit far away na iko on the open area na stage. Jamaa alitoka pale na akaishia na akapanda matatu na akaishia. Sasa ndio ilikuwa inajulikana baadaye, the following day ndio walikuwa na ripoti ya kwamba huyu jamaa alipotea jana police station, kitu ambacho kilishtua dunia. Polisi wenye walikuwa duty hiyo siku wanne waliweza kufutwa kazi na wameandikishwa, wamewekewa mashtaka, na wawili wenye wako duty hiyo siku wameweza kupigwa transfer. Unaona? Na huyu jamaa alipotoroka, imagine huyu jamaa kule alitorokea, ametresiwa na amepatikana na ameshikwa, na jana alikuwa police station akiwa sasa. So before niendelee, Ivano, wacha uweze kuongea kidogo ndio ili niweze kuendelea ni nini lili happen huyu jamaa akashikwa. Please welcome.
Okay, thank you so much, Jackson 25 TV. So guys, huyu jamaa alishikwa akiwa maeneo ya Ngong kwa kazini yake. So alisetiwa na kazini yake. Najua mumeweza kujionea video kazini yake akielezea vile alikuja kwake akapigia anti wake akapigia watu kadhaa, ndio sasa akamseti. Imagine kazini yako anakuseti guys. Sasa watu pale kwa comment section nimeona wamekasirika, wanasema oh, wewe ni mjinga, badala uende Uganda ama ufly unaenda tu kwa kazini yako. Wengine wanasema huyu cousin atachukiwa na watu wa family members, huyu cousin hata anaweza uliwa na askari kwa sababu already huyu Kevin alikuwa ameachiliwa kwa sababu alibribe. Na by the way guys, ukimwangalia kwa hiyo picha, hii picha yenye iko hapa, yeye amerelax tu akicheka na hao watu, kumaanisha kuna ile kitu yenye inaendelea na the something is being cooked, eh? So guys, things kwa ground sio tofauti. Watu wengine tunaacha tu kierere. Juu guys, ukiangalia huyu kazini yake maybe anaweza fanyiwa kitu mbaya. I know, na to make the matter worse, ameenda akachukuliwa nini, akafanyishwa interview na NTV na Citizen TV. Citizen TV they were hiding his identity, lakini NTV hawakumficha, alikuwa anaongea tu kama hawajamficha mahali. So mimi naona maisha ya huyu kazini yake inaweza kuwa hatarini. 'Cause Kenya, hata nyinyi mnajua money is everything. With money everything is possible in Kenya. Eh? Maskini wewe utabaki kuwa maskini, lakini mwenye pesa atabaki kuwa mwenye pesa. Bado Kevin Kang'ethe akaunti yake iko na kitu. Huyu ni mtu amekaa huko US miaka mingi sana nalipangwa na madollars. Eh? Na unaona huyu mtu alikuwa ameambiwa aenda ufanye hivi na hivi, eh? Lakini sasa polisi wakaficha, ha? Kumbuka kulikuwa ni bribe ilikuwa imepeanwa juu unakumbuka polisi walitangaza wakasema ati Kevin Kang'ethe hiyo asubuhi lawyer wake alikuja, alafu after lawyer kukuja yeye aka walk out, akapanda matatu akaenda Machakos, kumaanisha walimuona akitoka mpaka akipanda hiyo matatu. Mbona hawakutrack hiyo matatu? Mbona hawakumfuata? Hmm? Yaani Wakenya sio wajinga, Wakenya sio wajinga guys. Na pia sisi tunaomba mshare opinion zenu. Kitu ingine yenye watu wamekasirika ni kwamba Kevin Kinuthia, Kevin Kang'ethe Kinyanjui ana makosa yeyote. Kevin Kinyanjui ana makosa, makosa yake iko United States of America. Hmm? Barua ilitoka huko wakasema huyu mtu ameua Mkenya, anataka ashikwe, ako most wanted. Mimi nashindwa anafanya nini Muthaiga? Saa hii amepelekwa industrial area kufanya nini? Na ako wanted huko, ni nini anafanya huku? Hakuna kitu yenye wanajua huku Kenya. Kesi yake iko huko, sijui anafanya nini huku Kenya. Ameshikwa, yes, apandishwe ndege moja kwa moja mpaka nini akakesie huko. Ni nini wanashinda wakifanya fanya hizo mapanya route? Unajua hata Kenya tunaweza chukiwa, tuambiwa corruption sijui nini, eh? Hizi countries zingine huwezi pata corruption yenye iko Kenya. But I'm sorry to say this, najua mtanirushia mawe. Lakini mniambie kama angekuwa ni sister yako. Mwingine nimeona akisema ati juu Kang'ethe, juu Kinuthia anacheka, ah, sorry, juu Kevin anacheka, maybe ako na mental illness. Ulisikia wapi? Wacheni niwaambie, damu ya mtu, unamwaga damu ya mtu mwenye ako innocent, alafu you expect to walk freely. My friend, you will never ever. Hiyo damu itakusumbua mpaka ile siku utaingia kwa kaburi. Mimi hata siongelelei kuhusu ati Margaret Mbitu, naongelelea watu wote wenye wameuliwa innocently. Tumeona watu wengi wenye wameuliwa, akina Starlet Wahu, Harriet Moraa, ule de mwenye alikuwa Mkamba mwenye alikatakatwa, eh? Si munaona hiyo kesi ilitupiliwa mbali na CCTV ilionyeshana main suspect. Si muliona CCTV ikionyeshana main suspect akikuja anapeana funguo anarudisha tena, eh? Mpaka nini biometrics zikachukuliwa na pathologist ambaye anaitwa Oduor, Johansen Oduor. Si muliona alimfanyisha kila siku, akaanza kusema amekuwa traumatized mpaka akapelekwa Tsavo vacation. Nyinyi mnakumbuka hiyo story kweli? He, mambo kwa ground, mambo kwa ground inakuanga tofauti. Mwenye pesa atabaki akuwe killer, akuwe murderer, akuwe rapist, akuwe nani, inapoteleanga hivyo as long as uko na pesa Kenya. Hey, niulizeni, tumekuwa na kesi ngapi hapa? Tukianza tuna ya Jeff Mwanthi. Jeff Mwanthi watu waliungana wakachukuana sijui from all counties. Oh, justice for Jeff Mwanthi, justice for Jeff Mwanthi, eh? Mpaka mtoto wa watu akafukuliwa tena. The body was exhumed again mara ya pili. Imagine mtoto anafukuliwa, hizo ni pesa. Wanajifanya wanataka sasa kuchukua the real biometrics. Si walichukua? Alafu kukaenda aje? Hii ni Kenya bana, mpaka CCTV muliona kila step by step mkaonyesha CCTV. Nyinyi wa Kenya mtachanuka lini? Ai.
Yeah, thank you so much guys. So kama vile Ivano ameweza kuelewa, I think tutaendelea ndio ili muweze kuelewa zaidi, unaona. Huyu jamaa kama vile nimeelezea vizuri nikasema ya kwamba aliweza kutoroka korokoroni tarehe 7, na kama vile na ambavyo mnaona guys, ameweza kuletwa kotini baada ya kushikwa tarehe 13 usiku na alishikiwa Korongai, na jaji mwenye na ambaye alikuwa na hiyo kesi akapiga simu na akawaambia ni aje asubuhi nataka huyu jamaa kwa koti haraka iwezekanavyo, sababu tumeona huyu jamaa hafai kukaa mahali na ambapo ni kwa raia. Huyu jamaa tumeona nia yake sio nzuri, unaona, juu anajua kabisa kabisa hii kesi hatashinda. So alipelekwa kotini, na baada ya kupelekwa kotini mahakama iliweza kumjudge, na baada ya kumjudge kuna lawyer pale ambao ni lawyer wa huyu jamaa. Ukiangalia vile huyu jamaa alikuwa confidence, sijui ni pesa ngapi zimemwagwa, lakini huyu jamaa alikuwa na confidence ingine yenye na ambayo mimi sijaiona duniani. Huyu jamaa lawyer walikuwa wanasema ya kwamba hawakataani ya kwamba huyu jamaa aliua ama ako na kesi huko Amerika, lakini my lord, tunakuomba juu sheria ya Kenya inasema ya kwamba huyu mtu kama aliua Amerika anafaa kesi yake isikizwe wapi? Huko Amerika. Lakini sisi tuko hapa kuargue kesi yake iweze kurevisit. Tunataka hii kesi ifanyikie hapa Kenya badala ya kwenda huko US. Ndio kwa maana tuko hapa, kwa sababu hata sisi ni koti na pia sisi tuko na jaji wazuri, and we know our judges are capable of doing what? Of delivering justice. Na mimi kama Jackson, sisi kama nyinyi pia wenye mnatazama, tunauliza, how can they judge this man based on what? File ya huyu jamaa, CCTV ziko Amerika, kila kitu kwa street za huko zinaonyesha wenye huyu jamaa movement zake ziko huko, file iko ready.
Kesi imeshawekwa standby. Watu wa US hawezi toka US wakuje huku wakuje kutestify against this man. Huyo jamaa anafaa aende huko. Kama ni lawyer watapata, watafute lawyer. Kama ni huyu lawyer a travel aende huko, aende amrepresent huko America, kwa sababu familia huyo msichana inataka justice. So walikuwa na plead na huyu jamaa ameweza kurudishwa koti imesema ya kwamba baada ya kusikiza watapeana pia maamuzi yao, lakini as of now koti imesema huyu jamaa asipelekwe tena police station, apelekwe Industrial prison, aende akae huko huko mahali, aende apatane na kina Unyi wamfundishe adabu huko, akaenda akae huko mpaka ile siku yenye sasa atakuja kotini. Sijui kama mnanipata. Ile siku yenye jaji walikuwa wamesema atapelekwa kotini ndio atapelekwa. So zile siku zilikuwa zimebakia aende amalizie huko as he wait to hear from the judges. Sijui kama mnanipata. Haya, sasa mimi nataka niwapeleke moja kwa moja huyu jamaa polisi ama DCI, pongezi kwenyu. DCI waliweza kujua haje huyu jamaa ako Rongai. Remember wakati last time huyu jamaa alishikwa, alichukuliwa simu yake na waliweza kuangalia metadata ya hiyo simu, wakaweza kuangalia ni watu wangapi mwenye anapigianga, na kwa hiyo simu walipata huyu jamaa Kenya anakuanga na girlfriend. Hey, wanawake yani mnapenda hadi mtu wa muuaji. Wewe unasikia mwanaume ameua mwanamke mwenzako huko Amerika, na wewe pia kwa sababu ya shida za Kenya, wanawake shida ni mingi mpaka hata imagine unapenda mwanaume badala upeane kwa polisi, unampenda tu hivyo kwa sababu unajua ni mtu wa kwao, kuna pesa, ni mtu ako na do, mtu na ambaye ako na kesi kotini. Kama vile tu vile mliona pia huyu Joey baada ya kuangamiza mtoto wa mtu, nasikia alikujanga kawa mwanamke mrembo, alikujanga kawa mwanamke mrembo kupita kiasi. Mwanamke alikuwa anajua tu vizuri sana huyu jamaa ako na kesi ya mauaji. So sijaielewa mambo ya wanawake, mimi sijaielewa. But anyway, huyu jamaa polisi wakiwa wana trace hiyo simu walitaka kujua huyu madam ni nani wenye wanampigia simu. Walitaka kujua wanaume wote wanampigia simu ni akina nani. So wamekuwa wakitrace simu zote zinaingia kwa simu ya huyu mwanamke, na ndio wakagundua ya kwamba kuna simu inapigapiga sana kutoka wapi? Kutoka na huko hivyo Lang'ata ama ni Rongai, yeah, I think ni Rongai, ya Ongata Rongai. So huyu mwanamke baada ya kuweza kupigiwangwa simu, polisi waliweza kwenda pale wakainvade hiyo area wakiwa na raia, nguo za raia, wakataka kujua, wakaenda mpaka hiyo location wakachunguza, ndio wakaweza kupata nani? Wakaweza kupata huyu jamaa. So kama si mwanamke huyu jamaa angepatikana. Na baada ya kumpata huyu jamaa, walipata kumbe alikuwa amewekwa na kazini yake, kama vile Ivano anasema. Na polisi walimwambia kijana, kuliko ujipate kwa shida my friend, itabidi uelezee ukweli. Na ndio kama na kazini yake ameamua kuja kuelezea ukweli, kwa sababu asipoelezea hata yatawekwa ndani kwa kuhost mtu ambaye ni wanted, mtu na ambaye anatafutwa na polisi. So ilibidi tu ajielezee ndio ajitoe kwa hiyo shida, unaona. So for those people who are judging him, wale watu ambao mnamtukana, kumbuka huyu ni kazini yake, na huwezi jua pia hata nini alikuwa amepewa ndio ili aweze kusaidia kazini yake, wakijipanga vile watamsnikisha out of the country aende, unaona. Juu hiyo familia haiwezi kubali huyu jamaa kufe. Huyu jamaa kwao wana pesa mingi sana. Hii ni familia ya kitajiri, wako na pesa nyingi sana kupindukia, na wameamua hata kubaki maskini ili waweze kuokoa maisha ya mtoto wao. Wewe utakubali mtoto wako auliwe na labda is the only son? Huwezi kubali. So ndio kwa maana huyu amekuja ameelezea ni nini ili happen. So huyu jamaa, mimi wanaume wote wenye mko hapa nawaambia, kama sio Zip, kama sio Mjulus my friend, tamaa. Wewe uko na kesi ya kuua na bado uko na nguvu bado za kuamsha Mjulus. My friend, kwani wanaume wanakuanga na nini? Ni nini nasumbanga wanaume? Mtu akiwa na stress hata akiambiwa akulane au hakuna vile na ambavyo anaweza nini. Unaona? Mtu akiwa, yani sijui kama mnanipata. Mtu akiwa na stress hata anyonywe ya mkangi. Lakini sasa nyinyi wenye mko hapa wanaume, unakuta mtu ako na Hello? Ivan,
Na kupata vizuri.
What is it?
Unapata huyo mwanamke Anajua bwanake ni mtu mwenye anakula watu na anawaua, lakini unapata bado sisi wasichana hatusikii, tunataka ni pesa Jackson, ni pesa. Ai!
Yes, so ndio maana unasikia nikiwaelezea. Mimi huyu jamaa si wa kawaida. Huyu jamaa aliua, huyu jamaa ajali, huyu jamaa bado anataka kukulewa, huyu jamaa bado anataka kudinyana. Ai, hapana. Wewe uko wanted bana. Yes, wenye walimuadvise wakamwambia fast akuwa anakula meal moja kwa siku. Walikuwa wanataka wajaribu at least kumkondesha kwa sababu already alikuwa mnono na already picha zake zilikuwa huku nje zikionyeshana venye anakaa. So alikuwa na starve, alikuwa na fast ndio ili aweze kupungua. Ndio hata ile siku ataamua kutoka nje at least ilikuwa vigumu kwake ku notice. Hata kama watakuja kumbadilisha face asiyejulikana na wamtafutie pia identity mpya, unaona? Lakini my friend, wacha nikwambie, nyege zilifanya huyu jamaa akajulikana. Yes, alitumia sim card mpya, alitumia simu mpya, lakini kumbuka yule mwanamke mmoja ule sim card hakuchange. Hapo ndio mahali shida inakujia. Hapo ndio mahali shida inakujia. So I hope guys mmelearn kitu hapo. Hivyo ndio DCI waliweza kushika huyo jamaa. Ujinga. Pombe, ukishakunywa pombe haufuati advice. Yes.
Yeah, na guys, wacheni niwaambie, mnaweza fikiria Kenya ni kubwa sana, lakini ile siku yenye utajipata kwa DCI ama uone usemekane tu uko most wanted, my friend, Kenya inakuanga dogo sana kwako, hata una regretting ni kwa unajua saa zingine huwa tunafanya vitu bila hata kuchukua second thought. So unafanya tu unafanya, hey, unasema ai, kwani ni mimi nilifanya hivyo? Oh my God. Sasa hey, hapa nimejiingiza kwa shimo yenye hata siwezi nikajitoa. Sasa nitafanya nini eh? Hata maybe huyu Kang'ethe, nyinyi mnasema ati ana smile, ako na mental illness. Hakuna, anajua deal itaivana tu. Huyu jamaa ni mjanja sana. Ni madola, madola ndio zinafanya kazi, sio Kenyan shillings, ni madola, madola ndio zinafanya kazi. Hata afadhali wauze kwao kila mahali, lakini mtoto wao wasamehewe. So guys, thank you so much for watching to this far. Kindly share your opinion at the comment section and don't forget to subscribe to our channel. Bye bye. See you in the next video, guys.
Thank you so much and God bless you.